Ni kitu gani kinachozuilia mema yako? Kipi kinachozuia mema tusiyapate, mema yasitufikirie? Ni kitu gani hicho? Tumekuwa na shauku nyingi mbele za Mungu, na muda mwingine tumejinyenyekeza sana tukiomba mema juu yetu, lakini hayatufikirii, hayafiki muda mwingine hata kwa wakati tunaotaka au tusiyapate kabisa. Lakini mapenzi au haja ya moyo wangu ni kwamba hiki ninachokiomba kifike kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani sasa kinachozuilia mema nisiyapate, mema yasifike kwako, mema yasishuke katikati ya kanisa ambalo ni kundi la Bwana? Tumemwomba Mungu, baraka zipo, mema yapo, urithi ni haki yetu, lakini mwana wa Mungu, kinachotuzuilia mema cha kwanza ni kutokumjua Mungu. Yesu asifiwe. Kinachozuia mema yangu mimi ni pale nitakaposhindwa kumwelewa Mungu kwa ukubwa. Cha pili kinachozuilia baraka zangu ni dhambi. Siendi sawa na mapenzi ya Mungu. Ni ngumu Mungu kuniwazia mema mimi, kwa sababu nipo kinyume kabisa na mapenzi yake. Kizuizi cha mema yangu ni dhambi na uovu uliokisiri. Kizuizi cha mema yako ni dhambi na maovu yaliyokisiri, yanamchukiza Mungu. Hata akituwazia mema anaona hapana, watu hawa ni wakosa mbele yangu, watu hawa hawatendi haki, watu hawa hawaendendi katika njia iwapasayo. Ndipo Mungu anakasirika na kutuacha katika hali ya uhitaji. Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 28.
Yeremia sura ya 5 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, maana maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. 28. Wamewanda sana wang'aa, naam, wamepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya mhitaji.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Maovu yangu, maovu yako yametufarikisha sisi na Mungu. Na Mungu hata ameenda mbele akaamua kuficha uso wake asikutazame, asinitazame. Haijalishi naomba kila Jumatano, haijalishi nalala kanisani, haijalishi nahudhuria ibada zote, haijalishi nimesimama kwenye huduma kiasi gani, lakini Mungu anachoniangalia ni haki yangu mbele zake, ya kwamba baada ya kuhudhuria ibada ninafanya nini cha ziada. Biblia inasema matendo mema ni sadaka, na mtu huwezi kutoa sadaka Mungu akakusahau asikumbuke, Mungu akakuacha asikuinulie mtu, Mungu akaacha ukutane na ugumu asikutetee. Hivyo matendo yako yale unayoyatenda ndiyo yale unayoyapokea kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inaposema kwamba ukipanda hila unavuna hila, yaani kila unachopanda ndicho utakachovuna. Sasa ngoja nikwambie hivi, mwana wa Mungu, usitegemee Ni mbeseli sawa, umeokoka sawa, upo katika madhabahu ya upako mwingi sawa, lakini ngoja nikwambie, hakuna upako utakaoshuka kwako ikiwa wewe uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Ikiwa wewe hauna kitu cha ziada cha kumsogeza Mungu hata akakukumbuka wakati wa dhiki. Yesu asifiwe. Lakini kama una kitu cha ziada, lazima Yesu afanye wokovu kwako. Siku ya kujiliwa hautakaa eti gharika ifike ikugarikishe. Hapana, utayumba, lakini utakaa sawa. Yesu asifiwe. Hata ukipita kati ya moto, Biblia inasema hautateketea. Hata ukipita katika mto, Biblia inasema hautazama, lazima uvuke. Hata yakija mawimbi hayatakugarikisha, lazima Yesu akutetee. Kwa sababu gani? Hauna maovu, hauna hila ndani mwako, moyo wako kila saa unamcha Mungu, unamwazia Mungu mema, hauendi kinyume na mapenzi yake. Lazima Yesu afanye kitu kwako. Haleluya! Unaweza kumchapia Yesu makofi ya afya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini mema hayatufikii? Na kwa nini tukisoma habari za mitume wengi waliotutangulia waliinuliwa watu sahihi, walitetewa katika ziki zao, wakati wa kugarikishwa walivushwa, wakati wa kuungua hawakuteketea. Hata kama moto uliogusa kidogo, lakini haukuleta madhara. Lakini aibu kwa kanisa la leo, tuna maombi mengi lakini hatumchi Mungu. Tuna maombi mengi lakini hatutendi kwa Mungu kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa mchungaji mzuri, lakini kuna moyo wa hila ndani yangu. Ni ngumu Yesu kunitetea mimi kwenye pito langu wakati wa kujiliwa. Yaani nitalia ndo kile kilio cha mbwa, ya kwamba lazima nianike mdomo juu. Kwa sababu gani? Moyoni mwangu mmejaa hila, mmejaa uovu. Dhambi ni kitu cha kawaida, lakini unakuja kumlilia Mungu ya kwamba Baba, nataka unikumbuke, Baba, nataka univushe, Baba, nataka unipiganie, Baba, nataka uniinulie watu sahihi. Mwana wa Mungu ni ngumu. Haleluya. Ni ngumu hata tukiomba maombi mengi bila kumcha Mungu, bila kumjua Mungu, hatutakaa tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiahidiwa baraka kiasi gani ya kwamba Mungu ameahidi anaenda kukuinulia watu sahihi, lakini hauko vizuri na Mungu, haufanyi yale yanayompendeza Mungu, lazima mema utayasikia kwa jirani yako. Naomba tusomee kitabu cha Ayubu 22:21.
Ayubu 22 na mstari wa 21, neno la Bwana linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha mema ni kumjua Mungu. Chanzo cha amani yako ni kumjua Mungu, ili Mungu aweze kukutana na wewe, ili Mungu aweze kufurahisha moyo wako, ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako, ili Mungu aweze kuachilia haya mema. Lazima upatane na yeye katika njia zako. Haleluya. Lazima utembee na Mungu kwa usahihi kwa kila jambo. Haleluya. Haleluya. Walokole tuko vizuri. Naweza nikawa mhudhuriaji wa ibada lakini ni muongo. Na ninataka Mungu anibariki. Na ninataka niombee hata kizazi changu. Lakini kuna sehemu ninakosea. Biblia iposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaani mwenye haki yoyote hawezi kupata shida. Mungu anapendezwa na yule moyo, na ule moyo mwenye haki. Mungu anapendezwa na yule mtu. Yaani huyu mwenye haki yuko vizuri kila eneo. Lakini sasa kanisa la leo tumefika hatua tumejibagulia maeneo.
Ya kwamba hapa nimpendeze Mungu na hapa siwezi. Tena unasema yeye Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yeye Mungu anajua atanivusha tu. Mungu anajua toka kuumbwa kwa misingi ya dunia. Ndio maana alisema hivi, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Yesu mwenyewe aliushinda ulimwengu, na yeye na sisi akajua ya kwamba tutaushinda. Kivipi? Tutashinda pale tutakapomcha yeye, ndipo yeye atakapoinuka na kututegemeza katika hali yoyote. Sasa dhiki inayokufanya umkosee Mungu, huwezi kusema kwamba Mungu ananiona wakati anajua kwamba leo Jumatano hii utapita katika changamoto fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumekuwa hivi, naweza nikaomba baraka kwa Mungu na Mungu akanibariki, wana wa Mungu. Mungu yeye anasikia maombi kwa sababu ni mwenye rehema na huruma nyingi juu yangu. Akinifanikisha kwa lile jambo ninalolifanya, nikachukua kama ni sadaka, hata kama ni zaka, ya kwamba hii 10,000 naiweka vizuri kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu, maana amefanya. Changamoto inakuja hivi, nitakapotindikiwa ninaipigia ile hela hesabu kwamba Mungu yeye anajua, maana sasa Edina anaumwa, sina namna, acha tu nikanunue dawa. Mungu anajua na anaona. Mwana wa Mungu, kile unachopanda ndicho utakachovuna. Wewe ukipanda kutokutoa, lazima utavuna kutokutoa, hata kama utakuwa na maombi mengi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Lakini wewe ukipanga kumgusa Mungu, Mungu naye lazima azitikise mbingu. Haleluya. Kwa hali yoyote. Haleluya. Lakini zile elimu, wale walimu tunaokutana nao chini ya jua, wasiotaka kutufunulia neno la Mungu, wanaotutegemeza kwa hila hila, kwa ujanja ujanja, anakuambia wewe tumia tu hiyo hela, Mungu anaona hali yako, anaona jinsi gani unavyopitia. Huwezi kuitoa hii hela ya Bwana, maana una mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asipewe sifa. Mhubiri mmoja akasema yeye aliwahi kutoa hela ya zaka, mtoto anaumwa, aliponunua dawa yule mtoto akafa. Sasa amekufa, afanyeje? Ameshamuuzi Mungu huko, ametumia zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukiongeza amina najua tuko pamoja. Utanipunguzia kusema sana. Sasa wakati anamnung'unikia Mungu kwamba kwa nini Mungu amenipata haya, kila siku niko madhabahuni na kutafuta wewe, jambo hili limekuwa ghafla, jambo hili limetokea kwangu la kuniumiza. Mungu akasema wewe umeniumiza zaidi, ulikula sehemu ya 10. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini mema hayatufikii? Mimi Bwana pale kwangu hakuna shida. Pale kwangu kama unapajua. Pale kukiwa na zaka, haijalishi una njaa ya siku 5, unaweza kulala bila kula. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na mimi kupitia leo kuna sehemu nimeanza kumjua Mungu kwa ukubwa zaidi, ya kwamba ukiniheshimu, Mungu anasema nitakuheshimu, nitakuinulia watu kwa ajili yako. Kumbe yule mtumishi aliona kuitumia hela ya Mungu kununua dawa, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na Mungu anamuona ya kwamba ana mtoto mgonjwa, haitamletea hukumu kwa Mungu, haitamuumiza Mungu. Mungu akamvuna yule mtoto ya kwamba umechukua hela ya dawa sasa na mtoto huyo ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kanisa siku hizi aibu inayotupata ni ngumu watumishi wa Mungu kuiambia kundi ukweli, kwa sababu wanaogopa watumishi ya kwamba wataondoka watu hao.
Watakwazika watu hawa. Lakini lile kanisa limejaa watu wajanja wajanja, watu wamejaa hila mioyoni, haliwezi kusema. Watu wanao uovu, lakini wanataka watendewe, wanataka Yesu ashuke, wanataka miujiza ionekane. Miujiza haiwezi kutokea sehemu yenye uovu. Yesu asifiwe. Miujiza inatokea kwa mtu mwenye haki. Lazima afanye, lazima Mungu afanye kwa ajili ya yule mtu. Yesu asifiwe. Kinachotutenga na baraka zetu, kinachotutenga na mema yetu, kinachotutenga na miujiza ni dhambi. Haleluya. Twende tusome kitabu cha Isaya 59. Isaya 59 mstari wa 2.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 59 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata neema utaendelea kusoma pale, kuna maneno mazuri tu ya kuweza kukutia ufahamu. Kinachonifarakanisha na Mungu ni uovu. Kinachonifarakanisha na Mungu ni ujanja ujanja. Kinachokukosesha mema ni uovu na ujanja ujanja. Yesu asifiwe. Mara nyingi kanisa limekuwa linatunga hila za hapa na pale. Yaani mimi ili nionekane niko vizuri kwa mtumishi wa Mungu, lazima niende na maneno mabaya kuhusu Pastor Rose. Nikimtendea kwa hila, ninategemea nina mzigo au kuna mlima mbele yangu, baadaye nitaenda kutubu na kumwambia Mungu ashuke. Yesu hajawahi kushuka mahali hapo. Amina. Amina, mwana wa Mungu. Yesu anashuka mahali penye kweli, mahali pasipo na makandokando, mahali pasipo na mchanganyo. Anapoutazama moyo, anauona huu moyo unanicha, anashuka haraka na kukutegemeza pale kwenye uhitaji wako. Yesu asifiwe. Ndio maana tuna maombi mengi lakini hatupati, hatupokei. Umeshawahi kujiuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine hata mtumishi wa Mungu anajua ni kwa nini, lakini anaogopa. Akikwambia Pastor Rose, unajua mema hayafiki kwako kwa sababu kuna sehemu umepungua, utakwazika. Yesu asifiwe. Sasa anaogopa, maana anakupenda. Muda mwingine anapenda kukuona, mengine sasa siwezi kuyajua zaidi. Lakini wana wa Mungu, kanisa bila utakatifu hakuna miujiza. Kanisa kwa michanganyo hakuna kusimama. Huduma yoyote tutakusikia tu, huduma Mungu anashusha kwako, lakini bila utakatifu na kujituma kweli kweli kupitia ile huduma umtafute Mungu, yani utasikika na kupita. Watu wengi wa Mungu wanavuma na kupotea, wanafikia hatua wanajifanya wao kama Mungu kupitia kile Mungu alichoweka ndani yao. Hawana muda wa kurudisha utukufu kwa Mungu, ya kwamba kwa sababu umeniinua, kwa sababu umenipa, ngoja Yesu nikuje ili nikujue kweli kweli, ili mema niendelee kuyapokea. Hawana uwezo wa kukaa kanisani kufundisha. Haijalishi ameweza tu kuhubiri hata mstari mmoja, amekuwa mkubwa kuliko hata baba wa kiroho. Siku hiyo sasa akagusika mtu mmoja akampa hata shilingi 1000. Wakati huo huenda hajawahi kuona baba yake wa kiroho, analetewa hata shilingi 500. Anaanza kujiinua yule mtu na kusahau ya kwamba hicho alichompa Mungu anatakiwa akitumie kwa utukufu wake, ili Mungu aweze kuendelea kufanya zaidi na zaidi kupitia kile mema yamjilie. Sasa Mungu ananyamaza kimya, anaficha uso wake. Ulikuwa unasikika, hatukutaki tena kusikia, tulikuwa tunakumisi, saizi hatukumisi. Kwa sababu gani? Umeenda hivi huko ukatenda ndivyo sivyo, ukajifarakanisha na Mungu. Yesu asifiwe. Ukamkosea Mungu.
Lakini utabakiza ubabe tu na jina la moja ya kwamba mimi ni mwalimu bwana, nilikuwa nikifundisha. Ulikuwa, lakini haitusaidii, hata wewe haikusaidii, imebaki historia. Historia ni ngumu kumsaidia mtu ikiwa ni historia ya mema. Kama mtu uko hai, Mungu anaweza kukukumbuka. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ngoja tujifunze hapa kwa watumishi wa Mungu. Meshaki, Shadraki na Abednego walipotaka kupatwa na mabaya, Mungu hakunyamaza, alituma mtu wa nne mle. Yesu asifiwe. Ina maana tabia ya watu hawa ilikuwa inampendeza Mungu. Hawakutaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hawakujifarakanisha na Mungu kwa uovu. Ukiangalia tabia ya Danieli ilikuwa ni kuwaza kutenda mema mbele za Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata amri inatoka ya kwamba hakuna mtu kumwomba Mungu wake ila kumsujudia mfalme. Danieli alikataa, akasema nimkosee Mungu kwa ajili, yani aende akasujudie Mungu asiyejulikana, na yupo Mungu aliye hai na nimemtumikia siku zote, leo niende nikafanye upumbavu huu. Akakataa. Lakini ile neema ya mema yake ilipindua ule ufalme uliokuwa unataka kumhukumu kwa mabaya, ukamuinua katika mema, na ile tabia akawaambukiza, naye akazaliwa mema katika ufalme huu. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mema ni sadaka. Dorcas alitenda mema katika kuwatunza wajane, alikuwa anatoa sadaka zile. Bwana, siku alipokufa watu wakalia. Kwa sababu gani? Wema, matendo mema waliokuwa wanafanya mbele za Mungu yalimtikisa mbingu mpaka wakagusa moyo wa Mungu. Lakini moyo wa Mungu uligusika kwa ajili ya wema wa matendo ya Dorcas. Hata akasema sina namna ya kuwafanya wajane hawa ili waendelee kuwa na amani yao, hebu ngoja nirudishe uhai wa mtu huyu, kwa sababu ni faida kwa watu wangu, na mbele ya macho yangu naona faida kwake. Hajawahi kufanya yanayoniumiza moyo, lakini kukicha nasikia furaha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na mtu anayetenda mema. Mungu anapendezwa na sadaka iliyo njema. Mungu anapendezwa na mtu asiyejichanganya na uovu. Ndipo unapokuwa kwenye shida, hawezi kuficha uso wake, hawezi kugeuza shingo, lazima akutazame na atume watu kwa ajili yako. Haleluya. Malaika wataamshwa tu, hata kama wanalala wataambiwa amkeni, kuna mtu wangu pale yuko katika shida, hebu shuka ukamtetee, ukamvushe, ukamwinue. Ni njia gani sasa, mwana wa Mungu, jioni ya leo tuweze kupita ili tuweze kukutana na mema yetu? Yesu asifiwe. Ni kutubu. Unajua, katika maisha ya kiroho ya walokole wengi tunaishi kwa neema. Yaani kuna muda tumemtengea Mungu dhambi hii ni ya fulani, hii mimi hapana, hii ni dhambi ndogo ya kawaida tu, hii Mungu hawezi kuninyima baraka zangu kwa sababu nimesema uongo, hii Mungu hawezi kuninyamazia, Mungu hawezi kugeuza uso wake kwa sababu sijaabudu tu, ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi maisha ya kiroho kanisa ya kuangalia ukubwa na udogo wa dhambi, lakini kila hatia ni chukizo mbele za Mungu. Kila kosa Mungu hapendezwi nalo. Kila dhambi Wake hataki kabisa kutazama, hataki kusikia. Lakini basi mimi na wewe leo tukitubu, tukamwelekea yeye, tukasikiliza kutoka kwake, lazima kuna mema yatazaliwa kwetu. Haleluya! Kuna mema yatafunguliwa kwetu. Haleluya! Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, huwezi kumpandia mpendo mwenzio hila ukategemea wewe una mlima unakuja kumwomba Mungu ng'oke. Ni ngumu. Mungu haji wala ule mlima hauoi. Wewe patana na Mungu kwanza, patana na jirani yako kwanza, njoo kwa Mungu useme na Mungu, uone jinsi mema yatakavyokuijilia. Bwana Yesu asifiwe. Acha kabisa kujidanganya. Chanzo cha ubaya ni uovu, ni dhambi, ni makosa. Hayo tu ndio yametufarakanisha na Mungu. Anachukia Mungu wetu. Twende tukasome kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 31. Kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 31 unaendelea.
Neno la Bwana linasema Ezekieli 36:31, ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu, kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Ijulikane kwenu ya kuwa silitendi neno hili kwa ajili yenu, asema Bwana Mungu. Tahayalikeni na kufadhaika kwa sababu ya njia zenu, enyi nyumba ya Israeli. Bwana Mungu asema hivi, siku ile nitakapowatakaseni na maovu yenu yote, nitaifanya miji ikaliwe na watu, na palipobomolewa pajengwe tena.
Endelea.
Nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote walioipita. Nao watasema, nchi hii iliyokuwa ukiwa imekuwa kama bustani ya Edeni, nayo miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu sasa ina maboma, inakaliwa na watu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye uwezo utaendelea tu huko kwako. Ni ngumu kusomea yote mahali hapa, muda wetu muda mwingi unakuwa hautoshi. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Ezekieli, pale tutakapokumbuka matendo yetu ya kwamba kwa nini mimi kama mama mchungaji simuoni Mungu kwa ukubwa kwangu. Pale tutakapokumbuka njia tunazozipitia kwamba kwa nini sifanikiwi, wakati Biblia inasema yeye ndiye Mungu atufundishaye ili tupate faida, lakini kila ninachokifanya mimi kwangu ni hasara, mimi kwangu sipati, mimi kwangu sibarikiwi, kila ninalomuomba Mungu mimi silioni. Biblia inaposema pale mtakapokumbuka na kutubu na kuacha uovu, ndipo Mungu atakapotukumbuka, ndipo Mungu atakapofungua baraka, ndipo Mungu atakapoachilia hayo mema, ndipo Mungu ataweza kukuinua hata katika hiyo huduma, pale utakapokumbuka ya kwamba kwa nini sisogei, kwa nini siendi mbele, kwa nini niko hapa, kwa nini hata watu hawanikumbuki kwa huduma hii. Yaani ni namna gani unamlingana Mungu, anagusa hata moyo wa mpendwa unakumisi. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Lakini kwa habari ya uovu Mungu ananyamaza kimya. Na pale tutakapogeuka na kutubu dhambi zetu na kumrudia Mungu, Biblia inasema hivi, hata wale watu watatushangaa ya kwamba hii nyumba silikuwa ukiwa, ilikuwa na ziki huyu mtu alikuwa hoi, mbona leo amenawiri, mbona leo amewanda sana? Kwa nini? Ni pale tumegusa moyo wa Mungu na anaachilia baraka, kwa sababu baraka ni nguvu inayoshuka ndani ya mtu na kubadilisha kila kitu. Lazima macho ya jirani yako yaseme, naomba nionyeshe kile ulichopitia mpaka sasa umebadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa imefikia hatua mlokole anatamani maisha ya mpagani. Kwa sababu gani? Yuko hoi kuliko mpagani kwa hali ya maisha ya kimwili. Ya kiroho unajikongoja ili umoja wa wapendwa usikuache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako haujataka kumlingana Mungu, haujataka kumpendeza Mungu, haujataka kutenda mapenzi ya Mungu. Hamna wema ndani yako, umejaa hila, umejaa uovu, umejaa vitu vingi ambavyo ni chukizo la Mungu. Kwa Mungu ukimwambia Yesu njoo, anasikia hasira, anaachia ile milango ya adui kukushambulia kwa wepesi. Wakati Biblia inasema yeye Mungu huwa anashuka upesi kumtetea mwenye haki, asiguswe na baya, asipatwe na madhara hata yakikukaribia. Wakati wa dhiki zimekuwa nyingi, ndipo anapokuinulia mtu kwa haraka, ili kama ni aibu isikukute. Mpigie Yesu makofi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapotubu jioni ya leo na kumlingana Mungu, Biblia inasema hivi, watu wataulizana na kushangaa ya kwamba hao walikuwa hata wakilima hawapati, mbona leo wako vizuri, wana vyakula. Hao walikuwa wakifanya biashara, wanaenda tu kujidhihirisha, lakini hawana faida na ile biashara yao. Bwana Yesu asifiwe. Ulishakaa ukafanya jambo ukaona haliendi, halisogei, lakini unajitahidi tu kwa sababu hauna namna. Si kwamba moyo unapenda, yani unaenda kikufanyaje, lakini matokeo sahihi huoni. Unajitahidi kujikongoja, lakini neno la Mungu linasema pale tutakapogeuza mioyo yetu na kuacha nia zetu mbaya na kuepuka uovu na kumwendea Mungu katika mema, ndipo atakapoachilia maboma yaliyokuwa magofu yatajengwa upya. Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi kwa maneno mazuri ya kwamba ulionekana unaishi kwenye nyumba kama gofu, lakini baada ya baraka kuachiliwa, baada ya mema kufunguliwa, nyumba yako inatengenezwa na kuwa nyumba ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mlokole, natamani hata nikijenga slope tu ya matope na mtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya 47, ukienda mstari wa mwisho ni wa 17 kama sijakosea, anauonyesha urithi wa watoto wa Mungu. Leo urithi wa watoto wa Mungu ni madeni, ni maumivu ya moyo, ni mateso, ni magonjwa. Hatukuumbwa na Mungu ili tuwe hivyo. Ni Isaya 47 Isaya 54:47. Kama kuna mtu amefika, tujaribu kupasoma hapo. Mimi sina hapa, ila niliwahi kupita huko. Urithi wa wana wa Mungu. Yesu asifiwe. Jamani, tuwe tunasoma Biblia. Hebu twende Isaya 54 mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kila baya litakaloinuka juu yangu, kwa sababu ninayo haki, kwa sababu ninampendeza Mungu, kwa sababu ninagusa moyo wa Mungu, kwa sababu ninazitikisa mbingu, neno la Mungu linaniambia jioni ya leo, haitakaa ifanikiwe. Na ule ulimi unaosema sema juu yako ya kwamba toka umeokoka huna unachokipata, toka umemwimbia Mungu hatuoni Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Urithi wa wana wa Mungu sio maumivu, kwa sababu Mungu ameahidi atatupa raha. Sasa hiyo raha tutaipata wapi? Kama chini ya jua nashinda kutwa ninawaza, na moyo wa mwanadamu siku zote huwa una ugonjwa wa kuua, maana unamwazia Mungu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nikipita kwenye shida na dhiki, ni ngumu kumtanguliza Mungu nimwambie asante. Yaani nitamuuliza Mungu, mbona umeniacha? Bwana yeye mchungaji Peter hapiti hapa. Yaani nataka nijifananishe. Sijui yeye anapatanaje na Mungu. Sijui njia zake anazopitia hata mema yakamwijilia. Lakini kwa moyo wangu nitatamani yale niyaishi. Sasa unatamani upokee mema kwa kipi ulichotanguliza kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kile upandacho ndicho utakachovuna. Na njia unayopitia ikiwa ni ya upotevuni, lazima upotee. Ikiwa ni njia ya uelekevu, lazima ukutane na baraka zako. Lazima Mungu akutetee. Lazima Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu anapendezwa na mema? Asili ya wema Biblia inasema ni ya Mungu. Tusome tu, haijalishi muda unaenda. Tusome kidogo. Asili ya wema ni ya Mungu. Sasa moyo wa Mungu unaumia kwa mtu niliyemfinyanga mwenyewe nikamnunua kwa gharama ambayo hawezi kulipa mtu. Leo anageuka kuwa kwenye kundi la wanyang'anyi, kundi la waovu, kundi la watenda mabaya. Hata ile damu tunaishusha bei. Inaonekana kama Mungu hakufanya kitu, kwa sababu tukifanya uovu tunamuinua shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hampendi shetani kwa sababu anajua anasumbua tu. Hebu twende tusome waraka wa Yohana sura ya 3. Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa 11. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11.
Neno la Bwana linasema, mpenzi, usiuguse ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu mwenyewe anavyotuhamasisha na kuomba ya kwamba tusiuige ubaya. Anajua anayetenda mabaya hanipendezi, maana mimi nilimtafuta kwa wema huko alikokuwa amepotea, hata nikamleta rahani, lakini anakengeuka mtu huyu, ananisaliti mtu huyu. Mungu anachukia, anakuacha. Na hata unapomuita anageuza uso wake usikutazame. Sasa mwana wa Mungu, usiwe na maswali mengi ya kujiuliza, kwa nini mimi? Mjue Mungu, acha uovu, acha dhambi, vua makando kando yote. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na ukiwa na imani kila kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na haki huwezi kukosa kibali, hata kama ni maeneo tata. Utasoma mwenyewe kitabu cha Methali 15:6. Mungu anamuwahi kumtetea mtu mwenye haki. Hawezi kukubali mtu mwenye haki apatwe na mabaya. Mtu mwenye haki midomo inuke kwa ajili yake, atainyamazisha tu. Hawezi kumwacha mwenye haki eti silaha zimepangwa ya kwamba wamejipanga. Haijalishi ni mizimu imeamshwa huko ilikokuwa, lakini ikiwa una haki ya Mungu itanyamaza kimya. Yesu asifiwe. Haijalishi ni mchawi amezichanga karata kiasi gani, akija kukutana na mtu wa haki ya Mungu anaondoka amenyamaza kimya, anasema nimefika pale, nyumba haipo, panawaka moto, mara nimekuta hiki. Ndio urithi wa mwana wa Mungu.
Ndio utetezi wa mtu mwenye haki. Lakini mwana wa Mungu ufanye uovu halafu mwite Mungu, haipo. Mungu huyu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo hawezi kuinuka katika ubaya, hawezi kutenda katika dhambi, hawezi kukutetea katika uovu. Lakini simama na haki ya Mungu uone pale Biblia inaposema nyumba ya mwenye haki, hivi inasema haitapata njaa au haitapatwa na dhara. Hakuna mtu aliyewahi kusoma hapo kamesali ka nyumba ya mtu mwenye haki mna akiba nyingi. Mtu huyu akiumwa Panadol haimuwazishi. Mtu huyu akipewa rufaa haina haja ya mchango mpaka wa kijiji na ukoo mzima ya kwamba mnichangie, nina shida. Mungu anaangalia kwamba huyu ana haki, lazima nifanye njia kwa ajili ya hii shida, lazima ainue watu kwa ajili yako, kwa sababu ukiwa mwema, wale watu wanaowekwa kwa ajili yako ni akiba kwako siku ya kujiliwa. Haleluya! Pigia Yesu makofi yako. Huwezi kuwa na haki Mungu akakuacha. Huwezi kuwa na haki ukapatwa na mabaya. Wana wa Mungu, nikiona nimekosea tu, hata wewe ukiona umeikosa ile iliyo kweli ya Mungu, jua uovu na yani mabaya yanapiga hodi kwako. Ukikosa matendo mema ukatenda yaliyo maovu, jua kwamba hali ngumu inapiga hodi malangoni kwangu. Shida ni kwamba hivi kupanda, si mnajua kuna gharama na safari, yaani ni mchakato wa kusubiri ili uweze kuvuna. Biblia nzuri sana, kila ninaposoma naelewa, najifunza vitu kidogo kidogo. Yaani Mungu aliposema hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ili kwa wakati wake yeye awakweze. Najua ulishasoma mstari na kusikiliza sana, kwa sababu yeye Mungu anashughulika na mambo yetu. Ni kwamba hivi pale tunapopanda ubaya, ina maana umepanda laana. Haleluya. Unapofanya dhambi umepanda laana. Sasa usitegemee kwa maombi ya siku moja laana ikuachie, kwa sababu Biblia imeisema laana inapita vizazi vitatu hadi vinne. Sasa ngoja nikwambie, pale ulipomkosea Mungu, jinyenyekeze kweli, utubu kweli, ujisafishe kweli, umtafute Mungu kweli, ndipo hapo utakapoweza kugusa moyo wa Mungu aseme mwanangu, lakini saizi ananicha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walokole tunakuwa hivi, mimi nilimkosea Mungu, mimi nimefanya yaliyo maovu, lakini ninataka leo nikiomba maombi haya ya toba, nataka Mungu afanye kwa ukubwa, kwa haraka. Lakini hukumbuki kwamba ulipofanya ulipanda, na kupanda huwa kuna mchakato ya kwamba nivumilie ili niweze kuja kuvuna kile ninachokipanda. Sasa hata katika Mungu, wana wa Mungu, pale tulipokosea tusitegemee kuvuna kwa haraka hizi baraka za Mungu. Muda mwingine Mungu anauchunguza huo moyo wako ya kwamba ni kweli huyu kaja kwa ajili ya shida, ni kweli huyu amenipenda, ni kweli kwa ajili ya changamoto alionao ndio maana anajisogeza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mema hayatupati kwa hivi. Naumiaga sana moyo. Unakuta mama mzazi umefungwa tumbo, unamwomba Mungu akupe uzao, wale wake Mungu miezi mitatu ipite hajafanya, unakengeuka, unawaza bora ukamsaidie Mungu na kunywa vidonge na kunywa dawa za kienyeji, maana unaona Mungu amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi maishani mwako uliwahi kupanda nini? Bwana apewe sifa. Huwezi njia ulizowahi kuzipitia mpaka Mungu amenyamaza kimya, kwa sababu Mungu aliposema hapata kuwa tasa Israeli, ni wale waliokaa na kumsikiliza na kufanya yale anayoyataka. Mungu hawezi kufunga tumbo la mtu huyo. Bwana asifiwe. Maana anaona nisipofungua Nitaaibika na itajulikana mimi sipo, na itajulikana nimeshindwa kuwasaidia watu wangu. Lakini sisi tunamuomba Mungu afu tunataka kumsaidia. Halafu yani unamsaidia Mungu na unataka mema. Mungu ananyamaza kwa sababu anaona heshima yake imekuwa kidogo kwa muda mchache, ila wewe unataka upokee kwa ukubwa na heshima yako iwe kubwa kuliko. Mungu anashindwa kujitukuza juu ya kanisa la leo kwa sababu dhambi na uovu unafarakanisha mahusiano yangu mimi na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu. Hata anaamua kunyamaza kimya, hata anaamua kuficha uso wake usiuone. Simama juu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, mchapie Yesu makofi. Kama umepokea kitu, chapia Yesu makofi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu naomba mniambie, tuombe nini kwa somo ambalo tumefundishwa jioni ya leo? Tuombe nini? Tuombe rehema, tusiombe hela. Sasa hizi hekima zingine huwa